Naam, moja kwa moja basi karibu tena kwenye Pitapita za kwangu kwa kiduchu tu pale. Na katika Pitapita za kwangu asubuhi ya leo nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi kwa kiduchu tu nianzie eneo la Kongoni Moi's Bridge kule Kongoni, kwa maeneo ya kule Moi's Bridge, ambapo basi yasemekana kwamba wakazi wa hapa hawakuamini baada ya mwanamke mmoja kuwafurusha wageni wa mumewe akidai walikuwa wakichafua nyumba yake kwa pombe. Mama huyo ambaye basi ni kiongozi wa kanisa alishangaa aliporejea nyumbani kutoka ibada ya Ijumaa na kupata nyumba yake imejaa wanaume wakibugia busaa. Mama akasema, oh, mmekuja kuchafua nyumba yangu. Akawafukuza. Akasema endeni huko, mnachafua nyumba yangu na pombe. Huyu ni mama ambaye ni mama wa kanisa. Haya, lakini kama mbona basi mwende mchafue tu. Anyway, haya, semi kitu. Naam, nikitoka kule nikaenda Kilifi mjini, ambapo basi yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja huko Kilifi mjini tu ambaye basi aliwashangaza wenzake alipokiri kwamba mkewe alikuwa akimtandika kama ngoma. Jamaa alifika kazini akiwa na majeraha mwilini na akaambia wenzake kwamba maisha yake yalikuwa hatarini kwa kuwa mkewe alikuwa amezidisha kichapo. Hasa mikononi alikuwa na alama zilizoonyesha alikuwa akichapwa, na akawaambia wenzake kwamba mkewe ni Simba Marara. Nakwambia ni wewe ulichagua mwenyewe. Lakini sasa mbona mpige mme wako, mtu ambaye unampenda, na anamchapa mme wake mpaka anamuumiza hivyo? Haya, sijui anasema ni Simba Marara. Kukiwa tu kule pwani nikaenda Malindi mjini. Malindi mjini kuna mama tajiri anayeishi mtaa mmoja wa hapa Malindi mjini. Basi alijipata mashakani majirani walipomfumania akijaribu kuingiza box mvulana mmoja wa kidato cha tatu. Nashangaa, huyu ni mama ambaye ana umri wa kwake tu, mama na miaka ya kwake, wanaitwa kwa lugha nyingine wanasema mama wa Harrier, ambaye basi anaendesha gari la kwake, mama mzito tu, lakini ndio huyo mtu, kijana mdogo ambaye ako form 3. Surely huwezi jiheshimu, huwezi heshimu umri wako. Ilibidi majirani waingilie kati, mwambie aache tabia hiyo ambayo ni chwara. Anyway, kando na hayo basi nikaenda nikasema cha nitoke kule pwani nikarejea hapa jijini Nairobi, ambapo basi kuna jamaa mmoja ambapo basi kizaza kilizuka hapa, jamaa mmoja alipokataa mchango wa babake katika hafla ya kuchangisha pesa za kulipia mkewe mahari. Ni eneo la Githunguri hapa Kiambu, ambapo basi jamaa huyo alidai awali babake aliharibu mpango wake wa kuoa demu huyo aliyekuwa akimchumbia. Na katika sherehe hiyo aliyoandaa kulipia mahari demu aliyeoa, alikataa kata kata mchango wa babake. Sema, dadi, ulinikazia nisioe huyu msichana, kwa hivyo mbona unakuja kuchangia? Sitaki mikosi. Kwa hivyo hata kama ni baba yangu na kuheshimu, lakini sitaki mikosi. Haya, naam, nikitoka kule basi kumalizia katika eneo la Kaviani Machakos, ambapo basi hapa Mayakos tu, ambapo yasema kuna jamaa mmoja wa eneo hili alijikaanga mwenyewe alipoitisha bosi wake ule pombe badala ya unga apelekee familia yake. Yaani unaenda kwa mdosi wako, unajua mwezi umefika mahali wanasema mwezi uko kwa kona, alafu unaenda badala ya kusema nimeishiwa, si unisaidie na hela angalau nipeleke niende nishughulikie jamii, anasema mdosi wangu si unipatie ka advance angalau nipate pombe kidogo. Mdosi anamwambia pombe, badala ya kusaidia familia yako walale njaa, ni heri nipatie mke wako si wewe. Akakataa. Mdosi alifanya vizuri, alifanya vibaya, lakini wewe unaweza itishaje pesa za pombe tu? Ai, anyway, ni katika Pitapita za kwangu, tafakari pamoja nami, ndivyo mambo yalivyo asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.